Na muhali gani mtazamaji wa NYTV, mimi ni Mercy Malio tukiwa tunaripoti kutoka Dodoma ndani ya ukumbi wa CBC-Dodoma. Ni katika kongamano kubwa ambalo limeandaliwa na idara ya watoto na wanafunzi. Kongamano hili ambalo linategemea kuanza siku ya kesho ya tarehe 7, siku ya Jumatano mwaka 2022 katika mwezi huu wa 12, likiwa ni kongamano la kwanza ndani ya miaka hii 13 ya moto wa uamsho, ambapo makongamano mengine yalifanyika miaka 12 iliyopita. Sasa hii ni kongamano la kwanza tukiwa tunazungumzia kongamano la moto wa uamsho. Mwitikio ni mkubwa mtazamaji, tayari wajumbe wamekwisha kuwasili baadhi, lakini pia viongozi tayari wamekwisha kufika kuanzia siku ya jana, na tayari wako katika maandalizi, wako kwenye vikao kuhakikisha wanaendelea kupanga vitu, na kama ambavyo nimekuambia mwitikio unaonekana ni mkubwa, watu watakuwa ni wengi, hivyo tayari wako kwenye vikao kuendelea kuhakikisha wanajadili watu namna ambavyo wanaweza kupokea wingi wa wajumbe ambao watawasili kuweza kuja kujifunza. Kama ambavyo unajua huduma ya mtoto ni huduma kubwa ambayo imebeba kizazi kikubwa. Watoto kama ambavyo unajua sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la changamoto kubwa ambazo zinatokea huko mitaani. Kwa hiyo watu hawa au walimu hawa ambao wamefika hapa wamekuja kunolewa ili waweze kwenda kutumika vizuri katika huduma hii ya mtoto. Hii ni NYTV mtazamaji, langu jina ni Mercy Malio. Endelea kubarikiwa na kile kinachoendelea hapa. Tayari watu wanaanza kuanza kuwasili kama ambavyo nimekuambia, na mwitikio kama ambavyo nimekuambia ni mkubwa. Wanategemea kuwa na wajumbe zaidi, wajumbe pamoja na walimu ambao watafika kwa ajili ya kongamano hili. Wamekusudia kuwa na walimu 2000. Mpaka sasa hivi wamekwisha kuwasili zaidi ya 400. Kama ambavyo nimekuambia mwitikio ni mkubwa, basi tegemea kuwa na mambo makubwa. Wewe ambaye hujapata nafasi ya kufika, basi hakikisha una subscribe channel yako ya NYTV ili uweze kubahatika na mambo mazuri yatakayokuwa yanaendelea hapa. Kutakuwa na walimu wazuri wengi ambao wamejipanga kuhakikisha wanakwenda kukuletea mambo mazuri. Niseme Mungu akubariki sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, na nikutaarifu tu tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mkurugenzi wa idara hii ya watoto pamoja na wanafunzi, Mchungaji Paul Mevukie, ambaye anamtumikia Mungu katika mkoa ule wa Tabora mjini katika kanisa la KKC TAG, na yeye atakwenda kutuambia mengi kuhusiana na kongamano hili akiwa kama mkurugenzi, ni yapi ambayo amewaandalia nyie ambao mnatutazama, lakini pia wale ambao wamefika hapa katika kongamano hili. Karibu, utatuambia majina yako, unaitwa mchungaji nani, lakini pia utatuambia ni nani katika idara hii ya watoto.
Mimi ni mchungaji Paulo Meivukie, ni mkurugenzi mkuu idara ya watoto na wanafunzi, na tupo hapa CBC kwa ajili ya kongamano kuu la moto wa uamsho kwa ajili ya wahudumu wa watoto katika nchi nzima ya Tanzania.
Okay. Na pengine hili ni kongamano la ngapi kwako wewe kushiriki?
Hili ni kongamano la tatu, lakini kwa miaka 13 ya moto wa uamsho katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, hili ni kongamano la kwanza kabisa.
Okay.
Ndio.
Okay. Maandalizi yapoje kwa maana ya labda utuambie wewe umechaguliwa kuwa kwenye idara hii kuwa mkurugenzi mkuu una muda gani, na utuambie labda ukiwa kama mgeni ambaye umeingia kwenye hii idara, maandalizi yalikuwaje, changamoto ulizokutana nazo?
Naomba kwanza nieleze kwamba kongamano hili lengo lake ni mafunzo. Huwa kuna makongamano ya shughuli za kiidara, lakini hili tumeliweka maalum kwa ajili ya mafunzo. Na tuna walimu mbalimbali maalum sana, wako wanaotoka nje ya nchi, wako wa hapa hapa Tanzania, watu ambao wamebobea sana katika huduma ya mtoto. Sipendi nisikie kwamba kuna ambao watakosa kongamano hili, kwa sababu ni kongamano maalum sana kumwandaa mhudumu wa mtoto, kuandaa kizazi kipya cha kesho cha wacha Mungu. Na mimi nimeshawahi kuwa kiongozi wa idara kitaifa kwa kipindi cha takriban miaka 16.
Nikatoka hapo nikawa askofu wa jimbo na baadaye nikarudi tena kwenye huduma hii kama makamu mkurugenzi wa kiongozi niliyekuwa nimemwacha, na sasa hivi nimekabidhiwa huduma hii mwaka jana mwezi wa 8 kama mkurugenzi mkuu tena wa idara. Kwa hiyo nimekuwa na makongamano kama haya huko nyuma kama mawili, na hili la kwanza la moto wa uamsho ndio la kwanza tangu nimerudi upya tena kwenye ofisi. Ndio.
Pengine ukijaribu kuangalia, kwa sababu umesema umekuwa mkurugenzi, umekuwa kiongozi kwenye hii idara kipindi cha nyuma, ukijaribu kuangalia mlingano au kukompea makongamano yaliyopita na ya sasa hivi, unaona tofauti ipoje?
Kuna tofauti kubwa kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kanisa kuendelea kukua sana. Kwenye kipindi cha miaka 10 ya mavuno kanisa liliongezeka sana, na kwa hiyo kuna watu wapya ambao wameingia katika uongozi, na hao watu wapya wameleta changamoto chanya katika idara. Utakuta wakati ule bodi yangu tu ilikuwa na watu wasiozidi 20. Sasa hivi bodi ya idara ina watu 142 ukijumlisha na wengine kutoka nje. Kwa hiyo tuna mawazo mapana mazuri kutoka kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hili kongamano nategemea kwamba tutakuwa na kusanyiko kubwa haswa kwa jinsi ilivyotangazwa. Kwa hiyo tunaweza kuwa na changamoto mahali pa kuwaweka watu kwa wingi. Leo ndio tunategemea mafuriko. Na ninaomba tu nimwambie mwalimu ambaye yuko nje bado hajafika asiache kufika. Ndio.
Nimeona tangazo kuna walimu kama 7 hivi na siku ni 3. Pengine mmejipangaje kuhakikisha walimu wote wanaweza kufundisha, asikose hata mmoja ambaye mmemweka kwenye tangazo?
Tumejipanga vizuri sana. Tutakuwa na walimu 6 wa kuwatumia ndani kwenye ukumbi wa pamoja, lakini tutakuwa na walimu 8 wa kuwatumia kwenye madarasa ya warsha, workshops. Na kwa hiyo tumejipanga kwamba walimu hao watafundisha kwa kipindi cha lisali moja na nusu madarasa 8 kwa wakati moja. Siku ya pili tunabadilishana madarasa. Wale waliosoma darasa namba 1 wataenda namba 2, kubadilishana hivyo hivyo kuhakikisha kwamba masomo yote yaliyofundishwa jana hawa wengine watapokea. Lakini siku ya tatu tumejipanga pia kwamba walimu watawafundisha wale wanafunzi somo maalum ambalo wengine hawatapata, hiyo package hawatapata, watapata tu wale walioingia kwenye hilo darasa. Tutakuwa pia na vipindi vya usiku saa 2 mpaka saa 3. Kwa hiyo bado walimu wetu kwa wingi wao watapata fursa ya kufundisha, na ni kwa sababu tumesema ni kongamano la mafunzo. Tumepanga hivyo ili walimu wetu waondoke na utajiri wa elimu wakatumie kuandaa kizazi katika nchi yetu.
Amen. Pengine neno la mwisho kabisa kwa ambao wanakutazama, wale ambao pengine hawajaona umuhimu wa kufika kwenye hili kongamano, unawaambia nini kama mkurugenzi?
Kwa kweli nawaambia pole, poleni sana kwa kutokufika, kwa sababu mtakosa mambo mengi, lakini kwa sababu tuna huduma ya NYTV, naomba wakumbuke wafuatilie wakiwa nyumbani, kwa sababu tutakuwa live, hivyo wanaweza wakafaidi angalau kidogo. Hawatatushika mkono, hawatakuwa pamoja na sisi ukumbini, lakini ile elimu wanaweza wakafaidika kupata. Kuna pia TV nyingine, Sauti Kuu. Sauti Kuu pia itashirikiana na NYTV, watapata linki na watakuwa narusha na mtakuwa mnafaidika mkiwa kule nyumbani, lakini ningetamani wangekuwepo mahali hapa. Yeah.
Mungu akubariki baba.
Asante sana na Mungu awabariki ninyi kwa kazi yenu njema. Asanteni sana.
Hapa niko na katibu mkuu wa idara hii ya wanafunzi ya watoto na wanafunzi, atatupa tathmini ya maandalizi ipoje, wamejipangaje kuweza kuwapokea wajumbe, pengine walitegemea kuwa na wangapi na mpaka sasa hivi pengine wameshapata wangapi, na mengine mengi ambayo atatueleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Hongera kwa huduma.
Asante, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Tunaomba tuanze kwanza kukufahamu, unaitwa mchungaji nani na unatumika wapi?
Mimi naitwa mchungaji Andrea Benedicto, ni mchungaji katika kanisa la TAG Nia Njema pale Bagamoyo. Lakini pia katika huduma ya mtoto taifa ndani ya kanisa la TAG, mimi ni katibu mkuu wa idara ya watoto. Ndiyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Tuanze hapo kwa ajili ya tukio hili kubwa ambalo linategemea kuanza kesho, ukiwa kama katibu mkuu, maandalizi yapoje? Tuambie tathmini nzima ya maandalizi ilivyo, na pengine kuna changamoto gani ambazo mmekutana nazo katika maandalizi haya.
Kwanza kabisa nipate kumshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili, kwa sababu Mungu amewaona watoto, amewaona walimu wa watoto. Lakini pia namshukuru askofu wetu mkuu Dr. Tokambali kuweka maono haya ya kuweza kuwanoa walimu wa watoto ili waweze na wao kwenda kufundisha watoto. Changamoto ni kubwa sana kwa habari ya watoto. Tunasikia vyombo vya habari, tunaona manyanyaso, lakini pia hata nguvu za giza, uadilifu wa kizazi cha sasa hivi pia kimekuwa sio mzuri. Watoto wanatekwa na mambo mbalimbali, vyombo vya habari, mitandao ya kijamii ambayo inaenda tofauti na maadili ya Mungu. Sasa kwa namna hiyo pia tunahitaji watoto wamjue Mungu. Sasa ili wamjue Mungu, inatakiwa watoto wapate kufundishwa, wazazi wapate kufundishwa kupitia walimu wa watoto makanisani, lakini pia walimu wa watoto wawafundishe watoto maadili mema. Sasa hili ndio kusudi ambalo lipo hapa sasa hivi katika chuo hiki, kuwanoa wahudumu wa watoto ili wafanyike bora katika kuwafundisha watoto, ili wanapokwenda huku tutengeneze kizazi kizuri ambacho kinamfahamu Mungu. Kwa hiyo kongamano hili hapa Dodoma, wale ambao yamkini bado wako majumbani wajue ya kwamba bado leo jioni tunaendelea kuwapokea, na sasa hivi tunaendelea kuwapokea, na pia kesho linaanza rasmi. Kesho ni tarehe 7 mwezi wa 12 naanza rasmi kongamano hili, na kuna walimu wazuri, wakufunzi wazuri, wengine wametoka Togo, wengine Kenya, na wengine watu ambao wamebobea katika huduma ya mtoto, kufundisha walimu wa watoto. Wengine ni walimu wa vyuo vya Biblia, wengine wana saikolojia, watu ambao wamebobea kwenye malezi, kufundisha masomo ya malezi. Kwa hiyo ambalo jambo kubwa ambalo nahitaji nipate kuwashirikisha wale walimu wa watoto, wachungaji wenye walimu wa watoto, hiki kitu sio cha kukosa. Yaani kabisa wadhamirie kuleta hata mwalimu mmoja aje apate elimu hii atakayoipata hapa ndani ya siku hizi tatu, kuanzia tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 ni kunolewa walimu hapa. Kwa hiyo tumekadiria walimu kuwepo zaidi ya 2000 kuweza kufika hapa. Mpaka sasa hivi takribani wameshasajiliwa walimu kama 400 hadi 500. Sasa hivi ni bado kabisa, siku inaanza kesho. Wengine wanapiga simu, wengine wako njiani wanakuja na vyombo mbalimbali, wengine wanatoka Dar es Salaam wamekodi mabasi wanakuja kwenye kongamano hili, na tunawakaribisha sana walimu. Changamoto tulio nayo ni changamoto nzuri, changamoto nzuri kabisa, kukabiliana na wingi wa watu. Hiyo ni changamoto nzuri. Tunaumiza kichwa jinsi gani wapate kile kinachostahili wapate, kwamba ukumbi unaingiza watu wengi, kwa hiyo tunakabiliana na mazingira ya kuwawekea vizuri ili wapate vitu vizuri. Masomo mazuri ni mengi, hizo ndio changamoto. Yaani tumekaa kikao, tumeona tufanyeje ili masomo kila mwalimu apate. Tumetenganisha madarasa, walimu waingie tofauti, lakini tukasema sasa walimu wengine watapataje masomo mazuri haya yote? Kwa hiyo tuko tunakabiliana na changamoto nzuri zinazoweza kusababisha walimu wapate vitu vizuri. Na katika kuongezea hilo, niwaambie tu watu wa Mungu na watu wengine ambao hawaelewi huduma ya mtoto. Huduma ya mtoto ni taaluma, yani ni kama taaluma. Ndio maana tunaweka mafunzo. Huduma ya mtoto sio kuchukua Biblia na kwenda kuwahubiria.
Ndio maana mtu ambaye hujapata ABC za jinsi ya kufundisha mtoto, ukiingia darasani uanze kuwafundisha, utashangaa kengine kanaruka, kengine kanageukia kushoto, kengine kanatoka, kengine kanasema kana kiu, na utajikuta unaacha kufundisha. Lakini ukipata mafunzo, yani ukiingia utashangaa watoto wanakupenda, wanasikiliza unachofundisha na wanapata ladha nzuri, kwa sababu umepewa skills, umepewa maarifa, umepewa ujuzi jinsi ya kufundisha watoto. Kwa hiyo makanisani, naomba umlete mwalimu wako. Na uzuri ada ni nafuu kabisa. Yaani siku zote tatu, tunasema ni kama nne kwa sababu na siku ya mapokezi watu wanahudumiwa. Siku zote hizo 4 hadi 5 na siku ya kuondoka. Yaani siku zote hizo mwalimu anatoa shilingi 55,000 tu. Atalala siku zote, sehemu nzuri kabisa, atakula siku zote na atapata mahitaji mengine hapa hapa siku zote na mafunzo anayoyapata siku zote. Kwa hiyo ni shilingi 55,000 tu. Kwa hiyo nawakaribisha sana na ni tukio muhimu sana ambalo linafanyika hapa Chuo cha Biblia Dodoma. Kwa hiyo watu wa Mungu mlioko sehemu mbalimbali, jiandaeni kwa ajili ya kuleta walimu, lakini na pia na nyie walimu mpate kuja hapa Dodoma. Karibu sana. Na yamkini wewe ambaye unataka kupata maelezo ya kutosha, basi mimi naomba nitaje namba yangu ya simu ili uweze pia kupiga simu na kuuliza kwamba inakuaje, labda nimechelewa au nifanyeje haraka haraka niweze kuja, labda ulikuwa huna taarifa. Namba yangu ya simu ni kama ifuatayo, ni 0713 211 635. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Kwa kuhamasisha tu ni kwamba jambo hili, tukio hili, kongamano hili, yani kwanza tu nikikwambia halijafanyika miaka 12 iliyopita kongamano kama hili, lakini walimu wakufunzi ambao wamejiandaa kuja kufundisha ni watu ambao kwanza wana Mungu, lakini cha pili taaluma hiyo imeingia ndani yao. Kitu kitakachoenda kuzaliwa hapo hakijawahi kutokea ndani ya mwalimu wa mtoto. Kwa hiyo usikose kuja, tumejiandaa vizuri kukuhudumia. Karibu sana. Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu akubariki, nashukuru. Na labda cha mwisho kwamba nataka niwaambie kwamba wale ambao yamkini katokea bahati mbaya umeshindwa kabisa kuja, ingawa kuna vitu baadhi utavimiss, lakini angalau utapata kujifunza hata kwa njia ya mtandao. Kuna TV nzuri ambayo inaitwa NY TV. Ukiingia YouTube kuanzia kesho tarehe 7 mwezi wa 12 2022, uingie YouTube utaona mafundisho hayo, utaona kongamano hilo. Kwa hiyo unaweza ukalishiriki hata ukiwa uko nyumbani, unaweza ukashiriki ukiwa ofisini, unaweza ukashiriki ukiwa njiani, unaweza ukashiriki ukiwa umepumzika. Unachukua notebook yako, unaandika, umeweka data kwenye simu yako, umeenda YouTube, umesearch NY TV, utapata masomo live ambayo yamefundishwa mahali hapa. Lakini ukifika pia utanufaika zaidi. Mungu awabariki sana. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.